Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii leo timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ilikuwa kibaruani katika mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2023, na hii leo ilikuwa wanacheza mchezo dhidi ya Uganda, mchezo ambao ulipigwa nchini Misri, Uganda wakiwa wenyeji. Dakika 90 za mchezo huo zimekamilika kwa timu ya taifa Tanzania kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Simon Msuva dakika ya 68 ya mchezo huo. Katika mchezo huo Taifa Stars licha ya kuonesha kandanda safi, lakini walifanikiwa kutawala mchezo. Huenda matokeo haya wengi hawakuyatarajia kutokana na matokeo ya mwisho ya mchezo kati ya Taifa Stars na Uganda, mchezo ambao ulikamilika kwa Stars kupoteza kwa magoli 3-0 wakiwa ugenini. Hii leo Stars wamefanya vyema na kupata ushindi katika mchezo huo, na mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, moja kati ya wachambuzi wa soka wa nchini Tanzania Edo Kumwembe, yeye ameandika hivi katika mtandao wake wa Instagram: moja tu, Simon kawatupia chali, tukutane Jumanne. Na huyu defender anaitwa Bacca mtu, akiwa amemtagi Simon Msuva. Hii ni mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo uliopigwa nchini Misri. Mchezo unaofuata utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Tanzania watakuwa mwenyeji wa Uganda katika mchezo wa marejeano. Baada ya hapo Tanzania atashuka tena dimbani dhidi ya Niger, mchezo utaopigwa hapa tena Tanzania. Tanzania atamaliza mchezo wa mwisho akiwa ugenini dhidi ya Algeria. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Tanzania walipoteza dhidi ya Algeria. Msimamo wa kundi F ambalo yupo Tanzania, Algeria wao wanaongoza wakiwa na alama 9, wameshinda michezo yao yote. Tanzania wakiwa katika nafasi ya pili, wao wakiwa na alama 4 mara baada ya kushinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja. Niger wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 2. Uganda wanaburuza mkia wakiwa na alama 1 pekee. Nani ataungana na Algeria kukata tiketi ya kufuzu? Lakini ikumbukwe Uganda ana kibarua kingine kizito dhidi ya Algeria katika mchezo wake unaofuata mara baada ya kumalizana na Tanzania. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kiganjani mwako. Lakini pia tufuate Instagram, tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter ni Toka Zamani _TV, Facebook naitwa Shehani Mzaina.